Mtazamaji wa Makutano TV, karibu tena. Huu ni mfululizo wa sehemu ya tatu ya makala kutoka shule maalum kitengo cha Ipogolo. Shule hii ya kutwa inayomilikiwa na serikali. Katika makala hii ya tatu tunaangazia msaada unaotolewa na Msamaria Mwema kwenda kwa watoto hawa wenye ulemavu. Ni msaada wa chakula. Msaada huu unawafikia watoto wote 53 wanaosoma katika kitengo cha shule hii maalum ya Ipogolo.
Tunaowategemea wanaotuwezesha, mojawapo ni serikali kwa ajili ya uwezeshaji huo, lakini pia kwa namna ya pekee kupitia kampuni ya Asas nayo imeplay part kubwa sana kwa ajili ya ustawi wa watoto. Wao wametoa ahadi, wanatoa maziwa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hali kadhalika baada ya hata shule kufungwa, sio kwamba taarifa tunazo, pia ameendelea kupita kwenye vituo mbalimbali kwa nyumba hadi nyumba kuweza kuwasapoti wanafunzi ambao sasa hivi wako nyumbani, akijali wazi kwamba kule waliko nyumbani nako wana mahitaji yale yale ambayo hata walipokuwa shuleni wanahitaji. Taarifa nilionayo, ametoa chakula kwa watoto na mahitaji mengine. Kila nyumba amepeleka chakula na mahitaji ya watoto hao. Kwa hiyo hatuna namna tuseme tunamshukuru kwa sapoti yake kubwa ambayo anaendelea kuitoa kwa ajili ya watoto hawa, na hata Mungu amsaidie ili ifikie mahala na yeye biashara zake ziweze kwenda vizuri zaidi.
Usonji ni tatizo ambalo hadi sasa wanasayansi hawajathibitisha hasa nini sababu zake. Japokuwa tafiti zinaonyesha sababu za kimazingira ama kurithi zina nafasi katika kusababisha usonji. Tupokigwe Mwakipesile ni mama mwenye mtoto mwenye tatizo hili, naye anafikiwa na neema ya msaada huu mlangoni kwake. Unaitwa nani?
Naitwa Tupokigwe Mwakipesile.
Tupokige Mwakipesile, umepokea msaada. Hii ni mara ngapi unapokea msaada?
Hii ni mara ya pili.
Unafahamu ni nani anatoa msaada huu?
Ndiyo.
Ni nani?
Asasi.
Aha, na unakusaidiaje msaada unaopata?
Mimi unanisaidia vizuri kwa sababu yani sikutegemea kama nitapata. Kwa hiyo mimi ninachoongelea zaidi kwamba Mungu ambariki anayetoa. Yani kwamba alipopunguza Mungu akapajaze zaidi. Kwa sababu mtoto ni wa kwangu, ninayezaa ni mimi. Kwa hiyo yani sina cha kushukuru zaidi yani. Namshukuru sana sana sana. Yani sina kingine zaidi ya kumshukuru kwamba alipopunguza Mungu akapajaze.
Wewe umeshawahi kukutana naye?
Mimi sijawahi kutana naye.
Unajisikiaje kupokea msaada kwa mtu ambaye humfahamu?
Mimi namshukuru kwa sababu japo sijawahi kutana naye. Yani mimi namshukuru tu kwa sababu japo kukutana naye sijawahi. Yani kwangu ni yani ajabu, miujiza kwangu. Kwa hiyo mimi ni zaidi tu kumshukuru tu kwamba Mungu ambariki.
Pengine anaweza kana kutazama kupitia Makutano TV, una jambo gani la kumwambia?
Mimi cha kumwambia sema tu Mungu ambariki, azidi kumuongezea siku zaidi na zaidi. Yani Mungu azidi kumuongezea miaka zaidi na zaidi.
Mtazamaji, ushiriki wa baba na mama ni wa muhimu sana katika malezi ya mtoto. Si tu mtoto mwenye ulemavu, bali mtoto yoyote yule. Mfano, ushiriki wa wazazi, baba na mama, katika kupanga pamoja muda wa kucheza na mtoto, kusoma na mtoto, ama kufanya mazoezi pamoja na mtoto. Lakini pia ni muhimu sana kwa watoto wenye ulemavu, kwa mujibu wa wataalamu, kuhakikisha kwamba wazazi wanasoma hisia za mtoto na kuzielewa na kumsaidia kukua kulingana na uwezo wake. Baba na mama Angel wao ni mfano. Licha ya shughuli zao kutofautiana na ratiba yao kutofautiana, lakini bado wanayo nafasi kuhakikisha Angel anapewa muda wa kufurahia maisha yake hivyo hivyo alivyo.
Esther Kigawa.
Na mtoto anaitwa nani?
Angel Kalinga.
Ni mtoto wako wangapi?
Watano.
Asante. Hapa umepokea msaada, una jambo lolote la kusema kuhusiana na msaada uliopokea?
Kwa kweli mimi nasema asante tu, abarikiwe huyo aliyetoa.
James Aaron Kalinga.
Baba Angel, ni kwa sasa Angel yuko nyumbani, ni namna gani unamsaidia pengine kusoma ama kumfanyisha mazoezi anapokuwa nyumbani?
Mazoezi anapata na wanaomfundisha ni dada zake kidogo, kusoma soma kidogo, na mazoezi anamfanyia mama yake.
Wewe baba, ushiriki wako ni upi?
Ushiriki wangu mimi, kwa sababu mimi najimu sana asubuhi, naondoka saa 11 bado wamelala, narudi saa 3 au saa 4 kutoka kazini kwangu.
Kila siku. Unafanya kazi gani?
Mimi ni buchani.
Mara unapoanza kuzungumza na mama huyu, kitu cha kwanza utakachokutana nacho katika uso wake ni machozi. Pengine ni uchungu wa ndani, ndani ya moyo wake, lakini pengine ni huzuni, pengine ni msongo wa mawazo alionao. Mara baada ya kupokea msaada, anaanza kusimulia kwa uchungu: nilibakwa na mfanyakazi mwenzangu. Kutokana na msongo wa mawazo, nikalazimika kujifungua kwa upasuaji na mtoto hakulia.
Teresia
Hersia nani?
Mulia.
Mtoto wako alipata shida gani?
Wakati wa kujifungua alipata shida. Ilikuwa ina maana historia ndefu toka niko mjamzito. Ina maana nilikuwa kazini, kuna mtu alitokea kunibaka, kwa ndio nilipata ujauzito huu. Lakini baada ya hapo kafanya kesi, kwa sababu bosi wangu alikuwa hayupo, aliporudi ikabidi tuanze kesi. Kwa hiyo nikatibiwa, lakini mhusika akawa anakataa mpaka hatima ya mwisho. Kaambiwa basi nisubirie mpaka nijifungue afu tutaona tutafanyaje. Kwa hiyo wakati wa kujifungua nikiwa kama na miezi 8 hivi, yeye alikuwa anafunga ndoa kwao.
Ilikuwa ni maji.
Kaambiwa nitoe pingamizi, nikatoa, lakini sikusuluhishwa kwa lolote. Baadaye basi ikafikia muda wa kujifungua, mimi ndo nikajifungua, ila kwa shida. Niliumwa sana uchungu. Baada ya kuumwa sana ikabidi nifanyiwe operation. Nifanyiwe operation, mtoto hakuweza kulia. Kwa hiyo akawa amewekwa joto kama wiki 2. Na mimi tulikuwa tumegawana maodi, sababu hata mimi hali yangu ilikuwa sio nzuri. Basi tuliendelea kutibiwa, bosi wangu ndo alikuwa ananisaidia sana mpaka tukawa tumepona. Tulivyoruhusiwa ikabidi nirudi tena kazini. Kwa hiyo nikarudi tena kazini Dar es Salaam. Nilipofika kule ikabidi tena nitafute kituo kingine cha kwenda kumalizia masuala ya kesi. Kaenda Taula Sharifu Shamba Ilala. Kwa hiyo nilipofika kule ikabidi aitwe. Kuja kuitwa akawa bado anaendelea kukataa. Sikuweza kumalizana na hiyo, mamangu akawa amelazwa huku Iringa. Ikanibidi nirudi tena huku. Kwa hiyo kurudi nilikaa kama siku 3, mama akafariki. Kwa hiyo masuala tena kufuatilia mtoto nikawa sina tena. Kwa hiyo yeye akawa mahitaji anatoa akipenda. Muda mwingine ukimwambia mtoto vipi, anasema sina hela, sina hela. Sasa mimi kujichanganya sana nikaona siwezi. Mtoto alipofikisha miezi 9, yaani miezi 6 ile akawa hawezi kukaa, hawezi kufanya chochote. Yaani hata ukibeba anafanya tu hivi. Kwa hiyo miezi 9 ile nilipokuwa naenda kliniki, ndio kumuuliza daktari akaniambia inabidi upatiwe rufaa uende government ulikojifungulia. Kwa hiyo niliporudi kule nikaambia mtoto kweli ana shida, alikuwa na mtindio wa ubongo kutokana na ile kutokulia. Sasa nilikuwa sijui kama kutokulia ndio kulisababisha hicho, ila daktari ndio akuja kusema mtoto huyu imetokea hivi kwa sababu hakulia na vile shida nilizozipata wakati nikiwa mjamzito. Sababu nimezunguka mahakamani mpaka miezi 7 lakini bila mafanikio. Basi ndio nikaanza na tiba. Nimeendelea na tiba, baadaye ikabidi mtoto akawa anaendelea vizuri. 2017 mwishoni, Daktari Dr. Raya ndio alikuwa ananisaidia sana. Ndio akasema nitafute kituo chenye mazoezi na shule. Kwa hiyo 2008 nilipata kituo cha nyumbani Ambacho ndio niliendelea napo, sikuendelea sana sana, nikakuta gharama nyingi kutoka huko mpaka Wilolesi nilikuwa natumia kwa mwezi 50,000. Nauli na kumbeba muda mrefu mwenyewe operation mgongo ukawa unanisumbua. Kwa hiyo nikawa siwezi, ikabidi tena niache kile kituo. Na mazingira hapa nyumbani tena ikawa ni shida, sababu wazazi nini wakawa wakali na nini, yani kitu kidogo unakuta saa ingine wananichukia mimi kwa sababu na mtoto babake hamfahamu. Kwa hiyo unakuta vita ni nyingi.
Walimu nao wana changamoto zao, pamoja na umbali mrefu wanaokutana nao wanapowatembelea watoto hawa kila siku ya Ijumaa, lakini wanaweza kuwafikia watoto hawa mmoja mmoja nyumbani kwao. Je, wanakutana na changamoto zipi?
Margaret Elia Mwasangama. Tunapata changamoto nyingi sana kwa watoto wao, tunapata changamoto nyingi sana. Kwa mfano, umbali kwanza, umbali ni mkubwa sana kwa kweli, hatuwezi kumudu, yani tunatembea kwa shida, na hasa jua likiwaka ni tatizo, mvua ikinyesha ni shida kubwa. Lakini hatukati tamaa, tunawatembea watoto sababu ni kazi yetu na ni wajibu wetu. Tunawatembelea watoto kama ilivyo ratiba yetu na kama ilivyo ada. Vile vile changamoto nyingine kama nilivyosema, umbali. Kwa kweli umbali ni tatizo kubwa kuliko matatizo mengine yoyote yale katika kutembelea watoto siku za Ijumaa. Tatizo jingine pia ni wazazi. Kuna baadhi ya wazazi hawana namba zao za simu. Pengine unaweza ukafika nyumbani kwake na usimkute. Ukampigia simu pengine asipokee. Ingawa simu yake simu hana simu, mwingine anaweza kawa na simu, mwingine hana simu. Kwa wale ambao wana simu sasa tukawapigia simu, kisha tunakuja tukawakuta. Na vile unaweza ukampigia simu usimkute. Kwa hiyo ndio changamoto nyingine hiyo. Unaweza ukafika pale sawa, nakuja, natoka kuna kuja, unaweza ukakaa pale hata masaa mawili, masaa matatu usimpate mzazi. Hiyo nayo ni changamoto kubwa. Kuna mzazi mwingine hana simu. Kwa hiyo unaweza ukafika nyumbani kwake kwa vile hana simu, basi unafika mazingira utakayokuta pale pengine yeye hayupo, mtoto hayupo, au amemwacha mtoto peke yake. Kwa hiyo huwezi kuongea na mtoto peke yake. Lazima mtoto mzazi tumkute mzazi na mtoto wake pia.
Naitwa Mwalimu Mary Isaac Mkemwa. Mambo ambayo tunakumbana nayo mengine tunavyoenda kutembelea watoto, tunakutana na watoto kwamba wameachwa. Yaani wanaachwa ni kama wanatelekezwa, wanabaki peke yao bila waangalizi maalum. Kwa hiyo kitendo hicho kinafanya mtoto kuondoka na kuzurura katika mazingira ambayo ni hatarishi kama stendi au barabarani huko. Jambo la pili, wazazi hawatilii maanani kuleta watoto pale shuleni kwa ajili ya kufanyiwa mazoezi ya viungo. Tukitambua wazi kwamba pale shuleni kuna kituo cha kufanyia watoto mazoezi ya viungo. Pale kuna madaktari wataalamu, matherapisti. Kwa hiyo kitendo hicho kwamba kinasababisha watoto kurudi nyuma katika hatua za ukuaji wao. Basi mambo ambayo tunayaangalia tunapokuwa tumeenda nyumbani kwa watoto kuwatembelea. Moja, tunaangalia kwamba mtoto anayatenda yale aliyofundishwa. Kwa mfano, tunapofundisha habari ya usafi wa mwili wake, mtoto kweli anaweza kufanya usafi wa mwili wake? La pili, tunapoongelea habari ya ushirikiano, mtoto anaweza kushirikiana na jamii pale ndani inayomzunguka katika ufanyaji wa kazi ndogo ndogo, labda kufagia, kuosha vyombo, kufua nguo zake, hata kupiga mswaki na kufanya usafi wa nyumba nzima. La tatu ambalo tunaliangalia, mtoto anaweza kujieleza anapopata tatizo. Kama mtoto anaweza labda kujieleza anapopata tatizo kama ugonjwa au labda tatizo lolote ambalo limemkuta, amenyanyaswa, je, mtoto huyu anaweza kujieleza kwa jamii? Hivyo basi ndio mambo ambayo tunazidi sana kuiangalia kwa ajili ya huyu mtoto, na kwamba jamii nzima inayomzunguka yule mtoto inamchukuliaje? Inamnyanyapaa? Labda inatamka maneno yaliyo kinyume? Maana kuna wengine wanatamka maneno ambayo ni mabaya kwa mtoto, wanamuita mtoto taila. Hicho kitendo mtoto yani anajisikia vibaya, na wakati mwingine anaichukia hata shule ambayo anaisoma. Anajua tu kwamba nitakapoondoka nyumbani na kuelekea shuleni, basi njiani nitaambiwa mimi ni taila. Ndio maana inafika kipindi watoto wengine hawapendi kuja kwenye madarasa yao kutokana na lugha wanazoambiwa mtaani. Haya ndiyo mambo ambayo tunayangalia.
Umesema kuna therapist, wanatoka wapi hao therapist?
Matherapisti hao wanatoka na hao watu wa callafrica. Wao pale kituoni Ipogoro wana vifaa kabisa, tuseme vifaa tiba kwa ajili ya wale watoto. Kwa hiyo wale wanamfanyia mazoezi mtoto kulingana na ulemavu wake alionao.
Mtazamaji, changamoto ni nyingi. Kama tulivyoona katika makala zilizopita, ukosefu wa malazi kwa watoto, chakula, wengine hula mlo mmoja, wengine hukosa kabisa, wengine hula mara mbili kwa siku.
Kukosekana kwa mavazi, kukosekana kwa usafiri kuwapeleka watoto shule. Wazazi wengine hutumia siku nzima kuwapeleka na kuwafuata watoto shule. Ukosefu wa vifaa vya mazoezi nyumbani. Lakini pia tumesikia juu ya jamii kuwatenga na kuwaita majina mabaya watoto wenye ulemavu. Pamoja na hayo na mengine mengi, yote haya yanahitaji nguvu ya pamoja, yanahitaji sauti ya pamoja, yanahitaji mwamko wa pamoja katika kuhakikisha watoto hawa wanalindwa, wanatunzwa, wanaishi maisha ya ndoto zao. Tukutane tena wakati mwingine shule itakapofungua. Kwa kuletea makala hii, mimi ni Tukuswiga Mwaisumbe.